Bwana asifiwe.
Amen.
Ninachoshukuru hapa, nashukuru Mwenyezi Mungu ameniponesha. Nilikuwa naumwa miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Nilikuwa nimekuja mpaka hapa Muhimbili nikaambiwa unaumwa ini.
Ini.
Baada hapo nilivyolazwa Muhimbili ni kuna mama mmoja wa Kimasai kutoka mkoa wa Morogoro alikuja huku kwa niaba ya kikazi, akaja kwenye kanisa hili, akaja akachukua mafuta hayo akaniletea hapo hospitalini.
Ndio.
Baada ya kunywa hayo mafuta nikaanza kutapika siku 7 usiku na mchana. Sasa ile hali ya kusema ini ikapotea.
Pale pale ikapotea siku 7.
Kwa hiyo mpaka nilivyoenda kurudia kwenye vipimo nikaambiwa huumwi tena ini kwa ajili kupitia ile mafuta.
Pigia Yesu makofi.
The man behind is from Morogoro. He came to return the glory of the Lord of this commission after being healed the liver.
Hapo
He has such a problem, and there's a certain woman from Morogoro came to this commission, and that woman took anointing oil and water, and he has given to the man the anointing oil. And after he used the anointing oil, God has delivered him. He went for the medical checkup, and they say that he is free from the liver.
Pigia Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Endelea baba.
Mpaka hapo baada ya kuona nafuu nikampigia mke wangu simu nikaambia njoo huku uone kwa niaba mimi nimepona kwa jina la Yesu.
Uone maajabu.
Uone maajabu la Yesu.
Mimi nimepona kwa jina
Sasa naye alikuwa anasumbuliwa na tumbo, akaja Jumanne hii nilikuja hapa nikachukua mafuta. Baada ya kwenda kunywa haya mafuta yeye kwa sababu alifika akapona moja kwa moja, na leo hii nimemleta huku.
Alikuja naye akapona.
Na hapo hapo bado naendelea kuita familia yangu wote waje huku tuendelee kwa nini.
Haleluya. Njoo, njoo hapa.
Also,
Baba.
his wife was suffering with the tummy, and after he was delivered, he'd call his wife and say, "Come and see the wonders." And that woman came on Tuesday this week, and after using the anointing oil also, he is healed the tummy. And he said that he returned the glory to Jesus and is calling upon his families to come and join this commission. Glory to Jesus.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza?
He is a miracle worker.
Baba, mke wako yuko wapi? Mwambie hani njoo.
Mama Elia nakuomba uje haraka hapa.
Haleluya. Ai. Wanajua wanavyoitana wao. Mama nani?
He is calling over his wife.
Yuko wapi?
Mama Elia yule anakuja.
Mama Elia njoo. Nani mtenda miujiza? Tumbo lako lilikuwa, hii ndio vipimo vya hospitalini.
Ndio. Ndio.
Walisema hii limeharibika, lina shida, na lilikuwa na tumbo lilikuwa ukubwa vipi?
Ulivika hapa.
Baada ya kutumia mafuta ya upako ukaanza kutapika.
Nimetapika siku 7 usiku na mchana.
After using the anointing, he vomited 7 times, 7 days.
Baada ya kumaliza kutapika tumbo nalo likawa limeisha.
Tumbo likaisha, nimeendelea kwenye vipimo nikaambiwa huumwi tena ini.
After vomiting. The man said that after using the anointing oil, he started vomiting 7 days and he was free. And after checkup, they said that he is free. And the man of God has held the medical checkup of the doctor.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Nani mtenda maajabu?
Who is the miracle worker?
Na wewe pokea muujiza leo.
Receive miracle.
Pokea uponyaji leo.
Receive healing.
Hallelujah. Hallelujah. Mama, mume wako alikwambia njoo uone maajabu.
Nimekwambia.
Akakwambia njoo uone maajabu. Ukatoka wapi ukaja?
Nimetoka Morogoro nikaja mpaka hapa.
Ukaja. Sasa nini na ulikuwa unaumwa?
Mimi naumwa tumbo, lakini nashukuru Mungu kanifanyia mwema katika kupitia mume wangu.
Anaka kuponya.
Mungu kaponya mume wangu.
Na wewe
Mungu kaniponya wote.
tumbo.
Tumbo nanisumbua na mimi, lakini naona mkono wa Mungu unaniponya.
Hallelujah. Unatoka Morogoro sehemu gani?
Sehemu ya Kambara.
Kambara. Mvomero Kambara. Kambara nimekaa.
Baba, asante kumponya kijana huyu na achilia baraka na neema juu yake.
Thank you for healing this man. I release the The glory is yours.
Utukufu ni wako Mungu. Asante kwa ajili ya mtoto wao.
Thank you for the church.
Asante kumponya mke wake huyu.
Thank you for healing his I release blessing over them.
Ninaachilia baraka juu yenu. Nenda mkafanikiwe zaidi.
Go and be blessed.
Amen.
Right now is our time to